Ana uhakika na jeshi alilonao, ana uhakika na nguvu alionayo. Sasa uweze ukasimama tu leo hii ukasema kwamba hii nchi ni ya kwangu, nakwambia uchukui nusu saa, hatukuoni, kwa sababu ni kosa la kiuhaini. Unataka kupindua mamlaka iliyowekwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maana yake ni nini basi? Tumeokoka ndio, tumeingia kwenye Kanani yetu ndio, lakini ili tupate nguvu ya kudeclare ya kwamba hii Kanani ni ya kwetu, ni lazima nguvu zetu ziongezeke, otherwise tutapotezwa. Bwana Yesu atusaidie sana, tutapotezwa. Si unanielewa ninachokuambia mtu wa Mungu? Mungu amekuandaa kweli, amekupaka mafuta kuwa mtawala, lakini nakuambia nguvu zako zisipoongezeka, usithubutu kutangaza ya kwamba wewe ni mmiliki kwenye hiyo mamlaka. Usithubutu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati naanza kuapply kazi, nikasema hivi, kwa experience nilionayo, kwa nguvu nilionayo rohoni na kwa shauku nilionayo, sita apply kwa nafasi yoyote isipokuwa nafasi ya umeneja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mtu mmoja ambaye alikuwa pia akinifundisha kazi akaniambia, hiyo nafasi ni kubwa sana, anza kuapply kwanza kama field officer, alafu taratibu utakuwa ukikua ukikua mpaka ufike kwenye hiyo nafasi. Nikapiga hesabu nikasema, yani inamaanisha navuka kwenye ujana, sijakaa kwenye nafasi ya umeneja. Unajua miaka ya ujana ya serikali ni miaka 35, si ndio? Sasa nikasema yani nivuke kwenye umri wa ujana, sijakaa kwenye nafasi ya umeneja. Never. Lakini nikifuata taratibu ya watu waliopo, ya wenyeji waliopo Kanani, wananiambia taratibu mzee, anza na nafasi ya field officer, alafu baadaye utakuwa unapanda taratibu. Moyoni mwangu nikasema never, sikuwahi kuapply kwa nafasi ya field officer. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nini ambacho kilitokea? Si hivi ni manager sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni kitu gani? Nguvu yangu rohoni ilipoongezeka, nilipojitambua ya kwamba nafasi yangu sio hapa wanaponiambia hao wengine, nafasi yangu ni mahali hapa, hapakuwa na mtu wa kuweza kunibadilisha mtazamo nilionao kwenye hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nilipoingia kwenye interview, sikuenda kukumbana kwenye interview na field officer. Sasa level yako ya nguvu ulionayo ni ya field officer, alafu unataka kupambana na managers. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Labda niseme hivi, level ulionayo ni ya balozi wa nyumba kumi, alafu unataka kwenda kuomba kuchukua fomu ya kugombea ubunge, wakati hata kwenye huu ubalozi wa nyumba kumi hukupita kwa kula zote. Hata kwenye kula za maoni unaweza usiitwe. Ukiangalia unasema, huyu naye anatafuta nini huyu? Huyu ni yule balozi wa Mkonze kitongoji cha hivi na hivi. Huyu mwenyewe alipita tu kwa sababu aliachiwa na mtu fulani kwenye kula za maoni, kwa sababu nguvu zako ni dhaifu. Lakini mtu ambaye nguvu zake anajiamini, anaenda kuchukua fomu ya urais akiwa yuko kifua mbele. Sasa unaenda kupambana, nguvu zako ni za balozi, alafu unachukua fomu ya urais wa nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa ninachokizungumza hapa. Sasa ukishakuwa na nguvu zaidi, una uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Una uwezo wa kudeclare vitu na vikao. Yaani una uwezo wa kuvikiri vitu na vikao. Unajua tunasema tu anachokikiri mtu ndicho anachokipata. Si kweli wakati mwingine. Unachokikiri lazima kiendane na nguvu ulio nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unachokikiri lazima kiendane na nguvu ulio nayo. Huwezi ukawa. Mungu anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atupae kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nguvu yako inayotenda kazi ndani yako ikiwa iko chini, hata Ukiomba namna gani kwenye hilo eneo, huwezi ukavuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usinikoti vibaya kwamba nimesema usiombe. Ninachokisema hivi, nguvu ya Mungu inapatikana kwa nini? Soma neno, omba. Soma neno, omba. Kwa kadri unavyosoma neno na kuomba, ndivyo nguvu zako zinavyozidi kuongezeka. Sasa nguvu zako zinavyozidi kuongezeka, ukitamka kitu kinakuwa. Wanasema kauli ya rais ni sheria. Yaani anaweza akanyanyuka leo akatamka kitu ambako hakiko kwenye sheria ya nchi, wala hakijawahi kuwepo katika sheria yoyote ile duniani. Lakini akikitamka rais tayari imekuwa ni sheria kwa sababu ya nguvu alionayo. Ili utamke kitu kiwe, ni lazima nguvu ulionayo rohoni iwe inafanana na hicho kitu unachokitamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna mahali unatamani kufika, ni lazima uhakikishe ya kwamba unaongeza nguvu za rohoni. Unaziongezaje? Kwa kuomba, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kusoma neno. Bwana Yesu atusaidie sana.